Makulu kidogo.
Asante. Makulu, moja ya sifa kubwa sana ambayo iko hapa, wanasema watu wana upendo sana, lakini ardhi ilikuwa inapatikana sana Makulu, sasa hivi haipatikani. Ukweli uko wapi kwenye hili?
Ni kweli haipatikani.
Kwa sababu gani? Tumeuza bila utaratibu, mzee wangu.
Kuuza bila utaratibu upo. Upo utaratibu.
Kwa hiyo ni nini yani? Kwa sababu kuna watu wanasema wameuza kwa bei za hasara sana.
Ni hasara hiyo inapitika kwa kweli. Kuna hasara, kuna kupata, kuna hasara.
Kwa hiyo tatizo letu ni nini sisi watu wenyewe wa wenyeji? Tulikuwa tuna hamu sana ya hela ndogo wakati huu, au ni mikurupuko tu?
Nimekurupuka kwa kweli.
Mikurupuko.
Nimekurupuka.
Ushauri wako ni nini sasa? Vijana sasa hivi pia tunakuwa tunajifunza kwenye kuwekeza. Nini tukifanye kuweza kuhakikisha maisha yanakuwa rahisi?
Tulia kidogo. Ukitulia mawazo kidogo utaweza kufanikiwa. Lakini kufanya haraka huwezi kupata chochote. Ni kutuliza mawazo.
Hivi hata kwenye masuala haya ya ndoa, baba nyie zamani mlikuwa mnatulia kwanza.
Ndio sisi zamani kwenye ndoa tulikuwa tunaonyeshewa. Sasa hivi mnaonyeshewa, hakuna kuonyeshewa. Wanasema hapana.
Kwani sasa ngoja kwanza tuzungumze. Kwani kipindi kile walichokuwa wanaonyeshea wao walikuwa wanasema nini hasa wanakitaka?
Unaangalia tabia mtu.
Sasa naangalia mwenyewe baba sasa hivi.
Sasa wewe unaangalia tu mnakutana mitaani basi watu.
Tabia yake nimeshaijua. Yaani ninavyokutana naye mimi nakuwa nimeshaijua, au mimi sitakiwi kuijua mpaka aijue baba, babu na watu wengine.
Mwingine anapenda kama akikuona una hela basi anajua wanakupenda. Lakini wengine siku hizi muongoza ni hela.
Kwani zamani ilikuwaga watu wenye hela si wanaoa nao?
Kiasi. Walikuwa mambo kama kwa hiyo kwa sasa zamani ukitaka kujenga wanasema hapana utauawa. Mambo yamekuwa mengi. Sasa ilikuwa kuna msimamo. Sasa hivi hamna msimamo. Unakurupuka tu.
Kwa hivi kuna mila ambazo babu ilibidi tuziache zibaki kuendelea kufanya kazi ingetusaidia pia.
Kuna baadhi ya kuacha, kuna baadhi ya wanasema cha mwanzo kina mwisho wake.
Kwa mfano mila ambayo ingebidi tuiache ingeweza kusaidia mpaka sasa hivi ni ipi?
Sasa hivi kila mawazo na mawazo yake, mwingine anapenda kuacha, mwingine anafuata za sasa hivi.
Kwa sababu kama zamani ilikuwa yule ambaye ana fedha yaani hatukurupuki kurupuki kwenye swala la ndoa. Lakini sasa hivi tumeacha. Sasa hivi mtu anakutana huko, mmependana, yani maisha yanaendelea. Kuna haja ile mila kurudi ya kuchaguliwa.
Kurudi kwa kweli inakuwa ngumu. Irudi mwanzo mpaka kama hivi sasa. Ngumu. Wale si wengi sasa wana nini? Wanapenda sana wengine suruali, mavazi wanabadilisha. Ukivaa mwingine wanapendeza, mwingine wanajaa kama katundika kwenye mti tu.
Haya bwana babu bwana, mimi niko zangu Makulu hapa babu. Asante sana. Bwana.
Dondoka mtaa, shiriki kijanja.